لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى صحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
Salatu jamia, salatu jamia, rahimakumullah. Na tushikamane vizuri kwenye swala. Kuna nafasi kidogo, pata nafasi kidogo, unampa mwenzako aweze kusimama. Tutaswali. Wale waliochelewa waendelee kufanya subira inshallah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allah. Innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa. Wa nuyassiruka lil-yusra. Fadhakkir in nafa'ati dhikra. Sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa. Alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khayrun wa abqa. Inna hadha lafi suhufi al-ula, صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سبحانه. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سبحانه. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Naam. Haya, sasa sisi ambao tumesali tusogee mbele, tupite mbele. Tusogee mbele. Allahu akbar. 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 Allahu akbar ma laha sabahu idin wa asfar. Allahu akbar ma halla hilalun wa abdar. Allahu akbar ma ta'ammala muta'ammilun fil kawni wa fakkar. Allahu akbar ma jahada mujahidun wa sabar. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi sahhala al-ibadata li'ibadihi wa yassar ووفاهم أجورهم من خزائن جوده فأوفر ومن عليهم بأعياد تعود عليهم وتتكرر، والشكر له على نعمه التي لا تحصر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي الأكبر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ذو الوجه الأنور، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه خير معشر، وعلى التابعين لهم بإحسان ما أقبل نهار وأدبر. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون، enyi ndugu Waislamu, ninakuhusieni baada ya kujihusia mwenyewe kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hani'an lakum fi hadha al-yawm as-sa'id, kongole kwenu katika hii siku tukufu, kongole kwenu kwa kufika siku hii ya Idi. Hakika nyinyi katika siku ya leo dunia imetabasamu kwa ajili yenu, ardhi yake, mbingu yake, jua lake na mwangaza wake. Mlifunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mkasimama katika usiku katika vipindi bora, na leo mmekuja mkitukuza jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkimsifu Mwenyezi Mungu kwa hali ya utimilifu kabisa, hali ya kuwa mnamshukuru yeye juu ya kukuwezesheni kufunga mchana wa Ramadhani na kusimama usiku wa Ramadhani kwa sala za tarawehe, tahajudi, tasbihi na kadhalika. Ipo tofauti kubwa baina ya mtu ambaye fungu lake analopata kwa Mungu wake katika mwezi wa Ramadhani ni kukubaliwa ibada yake na kupata msamaha wa dhambi, na baina ya yule ambaye fungu lake katika mwezi wa Ramadhani ni kupata hasara na kurudi patupu. Imamu Tirmidhi ameipokea hadithi kutoka kwa sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amuwie radhi, kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, raghima anfu rajulin, ameangamia mtu, dakhala alaihi Ramadhanu, imemuingilia Ramadhani, thumma nsalakha, kisha Ramadhani ikaondoka, kabla an yughfara lah, kabla ya yeye kufutiwa madhambi, yaseme huyo ameangamia. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu waumini, Idi ni fursa kwako wewe Muislamu ya kusafisha moyo wako. Hapatakiwi kubaki katika moyo wako isipokuwa weupe wa upendo, weupe wa kusogeleana na Waislamu wenzako na nuru ya imani, kwa sababu hakuna utukufu ambao Muislamu ataupata katika dunia yake na akhira yake isipokuwa kwa kusalimika viungo vyake. Moyo wake uwe safi kwa Waislamu wenzake na viungo vyake viwe safi, haviwadhulumu, haviwanyang'anyi, haviwavunjii heshima zao. Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka anatuambia kuhusu nabii wake Ibrahim alayhi salam, pale Nabii Ibrahimu alipomwomba Mungu kumwambia, wala tukhzini yauma yub'athun, Mola wangu usinihuzunishe siku wanadamu watakapofufuliwa. Yauma la yanfa'u malun, siku ambayo mali haitafaa kitu, wala banun, wala watoto hawatafaa kitu, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule atakayefika kwa Mwenyezi Mungu hali akiwa na moyo ulio salama. Ibn Sirin rahimahullah akaulizwa, mal qalbu salimu, upi moyo uliosalimika, moyo uliosalama ni moyo gani? Faqal, akajibu akisema, annasihu lillah, ni ule moyo unaotoa nasaha kwa ajili ya Mungu azza wa jal, hali ya kuwa mwenye nguvu ametukuka, fi khalqihi, kwa viumbe vyake. Moyo unaotoa nasaha, moyo unaowatakia mazuri wanadamu wenzake, asema huo ndio moyo uliosalimika, huo moyo ambao la ghisha fihi, hauna tabia ya udanganyifu, wala hasada, wala hauna tabia ya husda, wala ghil, wala hauna tabia ya chuki au nongwa. Ibn Majah radhiyallahu anhu kapokea hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Amri, Allah amuwie radhi, kwamba amesema kila li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, ayu nasi afdal, ni mtu gani, watu gani ambao walio bora? Qala, akasema kullu makhtumil qalbi saduqil lisan, kila yule mwenye moyo safi wenye uchamungu usiojua kutenda madhambi, mwenye ulimi unaopenda kusema kweli. Qalu, maswahaba wakauliza, saduqul lisan naarifu, mwenye ulimi wa kweli ya Rasulullah tunamjua. Fama makhtumul qalbi, huyo makhtumul qalbi ni nani? Qal, bwana Mtume akajibu, huwa taqiyun naqi, ni mcha Mungu msafi, la ithma fihi, moyo ambao haujui kufanya dhambi, wala baghi, wala ujeuri, wala ghil, wala chuki na nongwa, wala hasad, wala uhasidi. Huyo ndio anaitwa makhtumil qalbi. Kama vile Bwana Mtume anatuhusia mimi na wewe tujitahidi tuwe makhtumil qalbi, tuwe watu wenye moyo safi, moyo wenye woga, unaomwogopa Mungu, unaogopa kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini moyo unaowatakia kheri watu wengine. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, Idi fursa lilmusamaha wal afwi baina al-ahibba wal ikhwan, ni kipindi kizuri sana cha watu kusameheana yale makosa waliokoseana na kupatikana msamaha baina ya watu wanaopendana, kupatikana msamaha baina ya watu walio ndugu. Wa munasabatu lilqat'i ma'a al-adawati walhijran, na ni kipindi cha kukata uadui na kuhamana. Kama una uadui na mtu, basi jitahidi leo uadui wako naye ufike mwisho. Mwambie Mungu, ya Rabbi, fulani alikuwa adui yangu, lakini Mwenyezi Mungu nakuthibitishia kuanzia sasa si adui yangu tena, bali atakuwa rafiki yangu. Mwambie Mungu maneno hayo. Mwambie Mungu, ya Rabbi, kwa yule kaka yangu nilikuwa nimejiapiza sitakwenda nyumbani kwake, lakini kuanzia leo nakuahidi Mungu wangu nimefuta hilo, sasa nitakwenda kwake, kwa sababu kumbe Mungu hupendi watu wakihamana. Mwambie Mungu maneno hayo.
Na hili ni agizo la Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani aliposema kumwambia Bwana Mtume, waliafu waliyasfahu, waambie wa umma wako Muhammad wasamehe, wasameheane. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, hamtaki Mungu akusameheni? Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma. Maana yake Mungu anatuambia, kwa nini hamtaki Mungu akusameheni? Mbona nyinyi hamko tayari kuwasamehe wengine? Bimaana Mungu anatuambia tukiwasamehe wenzetu na yeye Mungu atatusamehe ya kwetu. Waqala subhana, na amesema tena Mwenyezi Mungu, wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru, mkiachilia mbali na mkisamehe na mkikubali msamaha wa wale wanaowakosea, basi mueleweni, fa inna Allaha ghafurur rahim. Imam Muslim rahimahullah kapokea hadithi kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, ma zada Allahu abdan bi'afwin illa iza, Mwenyezi Mungu hatamzidishia mja kwa sababu ya kitendo cha kusamehe isipokuwa utukufu. Kama vile Mtume anatuambia kila mwenye kusamehe anapata utukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Qadhi Iyadh rahimahullah katika kusherehesha hadithi hii ya Bwana Mtume, ma zada Allahu abdan bi'afwin illa iza, amesema dhahiruhu, dhahiri ya hadithi hii, anna ni kwamba man urifa bisafi wal afwi, yule ambaye atajulikana kwa tabia ya kufutilia mbali, hawekelei mambo katika moyo wake, kwa tabia ya kuwasamehe wanaomkosea, sada wa adhuma fil qulub, huyo atakuwa ametukuka na atakuwa mtukufu katika nyoyo, wazada izzuhu, na utukufu wake utazidi. Imamu al-Bukhari naye akapokea hadithi kutoka kwa Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la yahilu limuslimin, si halali kwa Muislamu yoyote, an yahjura akhahu, kumuhama ndugu yake, fawqa thalath, zaidi ya siku tatu, mpaka ikawa yaltaqiani, wanakutana, fayasuddu hadha wa yasuddu hadha, huyu anampuuza huyu, huyu anampuuza huyu. Wa khairuhuma, na mbora wao hao wagomvi wawili, mbora wao alladhi yabda'u bisalam, yule anayeanza kumtolea salamu mgomvi wake. Anasema Mtume swalla sallam, huyo ndiye mbora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ahibati fillah, wapenzi wangu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sikukuu ya Idi leo ni fursa litakwiyati awasiri almahabba, ni siku na ni kipindi cha kukomaza, kutia nguvu ile misingi ya upendo baina alaqarib, baina ya ndugu wa karibu, waljiran, na majirani, walikhwan, na ndugu. Na ni kipindi cha kuunga udugu kwa hali yoyote ambayo Muislamu ataiweza katika kutenda wema kwa ndugu yake, na vile vile kuwakumbuka wazazi wawili ambao ndio sababu ya wewe uwepo wako wewe binadamu. Kama wamekufa, siku ya leo ni siku ya kuwakumbuka wazazi wako. Fanya unachoweza kufanya katika ihsani kwa ajili ya wazazi wako. Toa sadaka kwa ajili ya babako kama amekufa au mamako, mbali na ile sadakatul fitri, lakini hii unatoa maalum kwa ajili ya mzazi wako, kwamba leo wewe unafurahika, je, yeye kaburini leo ana hali gani? Leo ni siku ya kuyafanya hayo. Watukufu wa Islam, leo ni siku ya kuyafanya hayo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wattaqu Allah, mcheni Mwenyezi Mungu alladhi, ambaye tasaaluna bi wal arham, nyinyi mwaombana kwa sababu yake na mnaunga udugu. Inna Allaha kana alaykum raqiba, hakika Mwenyezi Mungu ni mlinzi kwenu. Imam Bukhari kapokea hadithi kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule anayemwamini Mungu na anaamini siku ya mwisho kwamba kuna siku ya mwisho atasimama mbele ya Mungu aulizwe, falyasul rahimahu, basi aunge udugu wake, aunge udugu wake, apatane na ndugu yake, midam anaamini kuna Mungu na anaamini siku ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu, vile vile kapokea Imam Bukhari na Muslim hadithi muttafaqun alayh kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu kwamba Mtume kasema, Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, yule ambaye anataka Mungu amkunjulie riziki yake. Tusikilize vizuri maneno haya. Mtume anasema yule anayetaka Mungu amkunjulie riziki yake, wayunsaa lahu fi atharihi, na mahoka yake yasahauliwe yatakayoyafanya, falyasil rahima, aungae na ndugu yake. Imamu Dhahabi naye akasema rahimahullah katika kitabu kinachoitwa Al-Kabair alichokitunga mwenyewe Al-Imamu Dhahabi, hadithi iliyotupokea kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu qal, kwamba thalathu ayatin, aya tatu ndani ya Qur'ani, nazalat, zimeshuka, maqrunatan bi thalathin, hali zimekutanishwa na mambo mengine matatu. La tuqbalu minha wahidatun, katika matatu hayo halikubaliwi moja, bighairi qarinatiha, pasipo mwenzake. Ihdaha, aya ya kwanza, qaulullahi ta'ala, ni kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema atiu llaha wa atiu rasul, mtii Mungu na umtii mtume. Hukubaliwi kumtii Mungu mpaka umtii na mtume, hukubaliwi kumtii mtume mpaka umtii na Mungu. Faman ataa Allah, mwenye kumtii Mungu, walam yuti rasul, na asimtii mtume, lam yuqbal minhu, utii wake hautakubaliwa kwake. Athania, la pili, qaulullahi ta'ala, kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema wa aqimu sala wa atu zaka, simamisheni sala na mtowe zaka. Sala ya mtu haikubaliwi kama hakutoa zaka, na zaka ya mtu haikubaliwi kama hakusali. Faman salla wa lam yuzakki, yule ambaye amesali na hataki kutoa zaka ya mali yake, lam yuqbal minhu, sala yake haitakubaliwa. Athalitha, jambo la tatu, qaulullahi ta'ala, ni kauli ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka aliposema anishkur li waliwalidaika, nishukuru mimi Mungu wako na uwashukuru wazazi wako. Faman shakara Allah, mja atakayemshukuru Mungu peke yake, walam yashkur liwalidaihi, na asiwashukuru wazazi wake wawili waliomzaa, lam yuqbal minhu, shukurani yake kwa Mungu pia haikubaliwi. Na atakayewashukuru wazazi asimshukuru Mungu, shukurani yake kwa wazazi haikubaliwi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukrata wa asila. Ayuha alkiram, ndugu zangu watukufu katika imani, leo mnaishi mkiwa na furaha kwa ajili ya sikukuu hii ya Idi. La tansau alfuqara wal masakin, msiwasahau mafukara na masikini. Wa atuhum min malillah, wapeni kutoka katika mali ya Mungu, alladhi atakum, aliyokupeni. Hizo senti mlizonazo katika mifuko yenu au katika ATM zenu au katika sijui M-Pesa, Tigo Pesa, sijui Airtel Money, sijui alo nini alo nini siku hizi, sawa sawa, si zenu, ni mali ya Mungu. Hamkuzipata kwa ujanja wenu, mmepata kwa fadhila ya Mungu. Wako wajanja kuliko nyinyi, lakini ndio malofa namba moja, anaomba. Wako wasomi kuliko nyinyi, lakini ndio lofa namba moja, anaomba pamoja na usomi wake. Sasa msiwasahau siku ya leo mafukara na masikini, mkajifungia milango nyinyi na familia zenu mkawasahau. Wapeni katika mali ya Mungu. Faidkhalu sururi alaihim, kuingiza furaha katika nyoyo za mafukara na masikini, qurbatun min afdalil qurbat, ni jambo kubwa sana la kukukurubisha kwa Mwenyezi Mungu katika mambo yanayoweza kukuweka karibu na Mungu. Wa ahabbiha, na ni jambo linalopendeka mno, ila rabbil ardhi was samawat, kwa Mola mlezi wa mbingu na ardhi, swala la kuwakumbuka mafukara na masikini. Ndugu zangu Waislamu, tuwe makini siku ya leo. Mungu anatuambia wa anfiqu mimma razaqnakum, toweni katika tulivyokuruzukuni, min qabli an yati ahadakumul maut, kabla mmoja wenu kifo akijamfika, fayaqul, ndipo aseme rabbi, Mola mlezi, laula akhartani, lau unanichelewesha, ila ajalin qarib, mpaka muda ulio karibu na kuahidi Mungu wangu, fa asaddaqa, nitatoa sadaka sana, wa akum mina salihin, na nitakuwa katika watu wema. Mungu pia akasema wama anfaqtum min shay'in, na chochote mtachokitoa, fa huwa yukhlifu, Mungu analeta badala yake, wa huwa khairur raziqin, naye ndiye mbora wa wanaoruzuku. Imamu Tirmidhi amepokea hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja akiwahutubia watu kama vile mimi imamu wenu ninavyokuhutubieni sasa hivi. Aliwaambia watu hao, ayuhannasu, enyi watu, afshu salama, tangazeni salamu, tangazeni amani. Wa at'imu ta'ama, na mlishe vyakula. Wasallu, na salini usiku. Wannasu niyamu, hali watu wamelala fofofo. Mkifanya hivyo, tadkhulu jannata bisalamin, mtaingia peponi kwa amani. Allah tunufaishe mimi na nyinyi kwa kitabu chake kitukufu na kwa suna ya mtume wake mtukufu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na anilinde mimi na nyinyi kutokana na adhabu yake yenye udhalili, na anijalie mimi na nyinyi tuwe miongoni mwa wale ambao wanaosikiliza maneno wakafuata yaliyo mazuri mno. Amin, amin, amin. Fallahu tabaraka wa taala qul asdaqul qailin wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wansitu la'allakum turhamun. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وآمركم وإياي بما أمركم الله به من طاعته فأطيعوه، وأنهاكم وإياي عما نهاكم الله عنه من معصيته فلا تعصوه، وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اقتفى أثرهم وصار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون، enyi ndugu Waislamu, hutuba inatuambia leo, wala tansaul mardha, wala msiwasahau walio wagonjwa, sawa sawa mahospitalini au majumbani. Ashrikuhum fi idikum, washirikisheni na wao katika sikukuu yenu. Waj'alu lahum hadhan min ziyaratikum, wawekeni na wao sehemu ya ziara zenu, mkawatembelee wagonjwa walioko hospitalini na walioko majumbani. Fafarhatul idi, kwani furaha ya Idi laisat mawqufatan ala al-asiha, haikufungwa kwa wenye afya peke yao, bal lilmardha fiha nasib, bali wagonjwa pia wana sehemu, wanafungu katika furaha. Zuruhum, watembeleeni, watasilu bihim, na muwasiliane nao, muungane nao, wahaniuhum bilidi, na muwapongeze, muwape na wao kongole kwa sababu ya Idi. Waausuhum bilihtisabi wasabr, wausieni kusubiri kutokana na mtihani wa maradhi yaliyowapata. Wahmadullah, na mumshukuru Mungu ambaye afakum, nyinyi amekupeni afya, mimma btalahum, kuliko yale mitihani aliyowajaribu wenzenu. Imam Muslim kapokea hadithi kutoka kwa Thauban radhiyallahu anhu kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, innal muslima, hakika Muislamu, idha ada akhahu almuslima, atapokwenda kumtembelea ndugu yake Muislamu aliye mgonjwa, lam yazal fi khurfatil janna, haachi kuwa huyo yuko katika sehemu ya peponi.
Qila ya Rasulullah, wama khurfatu janna? Qala janaha, kwamba machumo yake ya peponi ndio sehemu zenyewe hizo. Ai annahu yajtani min thimari aljanna, kwamba ule muda ambapo utafika kwa mgonjwa ukamuuliza hali yake, ukamwombea dua, unafananishwa sawa sawa na mtu aliye peponi, sio tu peponi bali anachuma na matunda ya pepo. Allah atujalie hilo. Imamu Tirmidhi naye kapokea hadithi kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man aada maridha, mwenye kumtembelea mgonjwa, au zara akhan lahu fillah, au akenda kumtembelea ndugu yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nadahu munadi, anaitwa na malaika mwenye kuita akimwambia, antibta, umefanya jambo zuri, wataba mamshaka, na mwendo wako uliotumia kutoka nyumbani kwako kuja kumtembelea mgonjwa huyo, uliotumia nyumbani kwako kutoka kuja kumtembelea ndugu yako umekuwa ni mwendo mwema, wabawata min aljannati manzila, na umejiandalia makazi katika pepo. Fattaqullaha ikhwatal iman, basi mcheni Mungu enyi ndugu zangu katika imani. Pateni faida siku ya Idi, litathiri aljanan, kwa ajili ya kusafisha akili zetu, mioyo yetu, viungo vyetu, watasaluhi mal ikhwan, na kufanya sulhu baina ya ndugu pamoja na ndugu, wa taahudi alfuqara, na kuwatazama mafukara, bil ihsan, kwa kuwatendea wema, wa iyadati almardha, na kuwakagua wagonjwa, min ahli, katika familia, wal maarif wal jiran, na watu wema na majirani pia vile vile. Mkifanya hivyo, tanalu mahabbata arrahim arrahman, mtapata upendo wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Watasadu fi dunya, na mtapata wema duniani. Wa hina taqifuna baina yaday almalik dayan, na siku ile mtakaposimama mbele ya Mungu mfalme, mtapata wema kadhalika vile vile. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma amin. Allahumma unsur man qalladtaha amra ibadik wa basatta yadaha fi ardika wa biladik. Raisa Jumhuriyati Tanzania ummana alhabibata alhanuna Samiyata bint Suluhi Hasani lihudaka, waj'al amalaha fi ridaka, warzuqha albitanata as-salihata an-nasiha allati tadulluha ala alkhair wa tu'inuha alayh. ووفق اللهم جميع الوزراء ورجال أمننا وأبطال جيشنا إلى كل خير، واحفظ اللهم بهم تنزانيا وشعبها وأمنها من كل مكروه وسوء. اللهم اغفر لنا والوالدين كما ربونا صغارا. اللهم ارزقنا برهم أحياء وأمواتا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا محروما من الأولاد إلا وهبته. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وارحم اللهم آباءنا وأمهاتنا وسير موتانا وموتى المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وانصر عبادك الموحدين، ودمر أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وصائر بلاد المسلمين. اللهم تقبل منا الصلاة والصيام والقيام وتلاوة القرآن. اللهم اجعلنا في هذا اليوم السعيد من عتقائك من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عيد مبارك وكل عام وأنتم بألف خير. Naam, inshallah mpaka hapa tumemaliza hutuba na sasa ndio Idi imekwisha. Tupeane mkono wa Idi, kila mmoja ampe mwenzake mkono wa Idi, mkono wa hongera, mkono wa kila mmoja afanye hivyo. Kila mmoja afanye hivyo. Mpe jirani yako mkono wa pongezi, mpe jirani yako mkono wa pongezi. Bwana Mtume amesema taswafahu, peaneni mikono, yadhhabul ghillu ankum, nongwa na chuki zitaondoka kwenye mioyo. Peaneni mkono. Mtume kasema ni amri ya Bwana Mtume, hii sunna ya Waislamu ni kupeana mkono. Taswafahu, taswafahu.
Peaneni mikono, Mtume katuhusia, yadhhabu alghillu ankum. Peaneni mkono, peaneni mikono, peaneni mikono Waislamu, peaneni mkono. Furaha ilije bwana. Uislamu ni dini ya furaha hii, sio dini ya chuki chuki na hasira hasira na manongo nongo yasiyokuwa na mpango. Uislamu dini ya amani bwana. Mashallah, mashallah, mashallah. Min alfajr wa min alaidin. Kullu amin wa antum bi alf khair. Bilal vipi? Salama, inshallah. Marhaba. Naona bwana namna hii. Bwana. Uislamu ulivyo dini nzuri bwana. Hebu angalia mashallah, nyuso zenye bashasha. Mashallah. Bwana. Namna hii. Kina mama huko, yalla yalla, peaneni mikono. Ni suna ya Bwana Mtume hii. Hata kama ni adui yako mpe mkono, usimpite. Hata kama unamchukia, leo sio siku ya chuki, leo ni siku ya kuonyesha furaha, sio siku ya chuki. Kwema. Hata kama humpendi mpe mkono, hivyo hivyo humpendi, lakini mpe mkono. Ndio tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiona hutaki kumpa mkono, basi wewe una tatizo, wewe una tatizo kubwa. Utapata msamaha wa Mungu. Babu baraka. Oho. Bwana, kwema. Mashaallah. Mashaallah. Oho mzee. Kwema inshallah. Wallahi nafarijika, nafarijika. Nikiona sura zenu waumini wangu zilivyo na furaha namna hizi na bashasha. Mashaallah, mashaallah. Mashaallah, mashaallah. Mashaallah. Haya, haya, haya. Tupeane mkono wa baraka bwana, tupeane mkono wa baraka.
Aisee, niwakilishe bwana. Wewe mpe hata soda bwana. Wewe mpe hata soda leo bwana.
Tupeane mkono wa baraka bwana.
Kupoza bwana atakuja.
Tupeane mkono wa baraka. Hata wahuni leo wamekuja.
Mashaallah.
Wallahi ni siku ya leo nzuri. Hawa nao wamechomoka leo. Wallahi ibilisi leo ibilisi amekata kamba leo. Inshallah. Sasa babu yuko chini, mkono umefika. Babu mkono, mashaallah, mashaallah, mashaallah. Mzee Mchana, salamu alaykum. Za siku. Kwema. Vipi? Ramadhani kwa sikuone. Nilienda sali kule juu. Sawa sawa sawa. Baba. Yeye. Kwema. Nifurahi kukuona. Mama nilimuona tulikuwa tunakesha naye.
Shehe, ndugu yangu sikufanya dua kwa kaburi ukawaambia nani mashia maana naona kama.
Sherama, Sherama. Jamaa tunaotoka nje kabla hatujatoka kwenda majumbani. Shehe wakata anakuja, kuna zoezi letu lile, ibada yetu tumejiwekea maalum kuwakumbuka waliokufa. Basi ametangulia Ustazi Hamza, kama unanisikia basi endesha zoezi hilo. Shehe wakata anasema.